Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linamshikilia mtu mmoja kwa kosa la kutengeneza vitambulisho vya uraia vya taifa na kuviuza. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu majira saa 11:38 jioni huko Visiga kwa Kipofu, jeshi la polisi limkamata mtu mmoja anaitwa Abdul Suleimani, huyu miaka 27, Mruguru, mfanya biashara huko Visiga kwa Kipofu. Mtu huyu amekamatwa kwa kosa la kutengeneza vitambulisho vya taifa vya uraia vile na kuviuza kwa watu mbalimbali kwa shilingi 10,000 kila kitambulisho. Mbali ya hivyo pia tumemkamata na vitendea kazi vyake vinavyotengeneza vitambulisho hivi. Watanzania, vitambulisho hivi havitengenezwi mtaani kama vinavyoonekana hapa kwa sasa. Huko wapi? Huko kwa Mfipa. Huko Visiga hapana. Hivi vinatengenezwa kwenye ofisi za NIDA ambayo bahati nzuri makao makuu yake tunayo hapa Kibaha mji. Kwa hiyo mtu huyu na vitu hivi haviuzwi au hayo kununua nyewe. Sasa yeye anapiga 10,000 10,000. Sasa angefikiria ili box lote zima angetengeneza 10,000 10,000 angeuza vingapi? Sasa tukaona kwamba tutumie nyewe waandishi wa habari kwa sababu ni watoto wa karibu. Nyinyi watoto wa karibu. Mwambie wananchi vitambulisho hivi haviuzwi mtaani. Yoyote anayekuuza mtaani ni mtuhumiwa. Wamripoti hapa kwetu na wamlete tumshughulikie ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Sasa vitambulisho hivi vinaweza vikaingia kwa mtu ambaye sio Mtanzania. Tukamkuta na kitambulisho kama hiki yuko mtaani. Na utaamini kwa sababu utakuwa na macho haraka haraka, utaamini. Sasa kinaweza kaingia kwenye mtu ambaye sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo tukawa na watu wengi ambao sio wa Tanzania lakini wana walali wa kuwa na kitambulisho kwa sababu ya wamekinunua kwa shilingi 10,000. Na sisi tumesema hakiuzwi.